Na sasa tusimame tupeleke maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya viongozi wa dini. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa shule yetu, tunawaombea viongozi wote wa dini, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, watawa, makatekista na mashemasi. Mungu awajalie afya njema ya kiroho na kimwili katika kulitumikia taifa lake. E Bwana.
Kwa ajili ya taifa kwa Kichaga. Luke waterewia viongozi wose wa serikali na wandu wose wa umma, ili ruwa na watarame wawe na afya njicha ya mwili na roho, na wanyinge mapaji ya Roho Mtakatifu na nguvu za irunda kwa ajili ya Mungu na taifa lao. E Bwana.
Kwa ajili ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa Kingereza. We thank Almighty Father for the gift of parents, guardians, relatives, and friends who are taking part in managing us to get better education at this school. We pray for them to have good health and wonderful success in the works of their hands. Oh Lord.
Kwa ajili ya kuiombea shule kwa lugha ya Kihaya. Maombezi go Mtakatifu Yosefu, msimamizi we shule yaitu, tushabile shule yaitu ne viongozi be shule na bafanyakazi na banafunzi bona babase ukolage. Mara Mungu atute omugisha ne neema omukukola gegege kyatulesera shule. E Mungu.
Kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha sita kwa Kinyakyusa. Yesu mwana gwa Kyala, tukubabika abasukulu aba maboko gako, ubatumile mbepo mwikemo, ubapepo ama nukujula ukubomba imitihani gyabo. E Bwana.
Kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali, Mungu Mwenyezi, tunaombea wahitaji wote, watoto yatima, wagane, wajane na watoto wa mitaani. Uwalinde na kuwajalia faraja na tulizo katika mahangaiko yao. E Bwana.
Wenzetu Virginia Malia, Michael Maziku, Newton Beikia na Frola Mkanula, pamoja na ndugu zetu na marafiki zetu na marehemu wote waliotangulia mbele za haki. Uwasamee makosa yao yote walioyatenda wakati wa uhai wao, ili milango ya mbingu ifunguliwe kwa ajili yao. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.